Bwana, mwanajeshi katika swala la mziki ni mmoja tu. Mwanajeshi katika swala la mziki ndiye tunayemtegemea katika kutupeleka mbali katika swala zima la mziki wa Bongo Flava. Bwana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram basi ameshare moja kati ya taarifa ambazo zimewashtua watu wengi sana, kwani baada ya yeye kufika Tanzania ametangaza tena kurudi Washington DC na Phoenix Arizona, ambako huku ataenda tena kutumbuiza katika viwanja vya Arizona pamoja na Washington DC Marekani. Bana, tarehe 1 mwezi wa 9 atakuwa Washington DC, lakini pia tarehe 3 mwezi wa 9 atakuwa huko huko Arizona. Phoenix Arizona ni moja kati ya sehemu ambayo Harmonize amekuwa mara nyingi akifanya vyema katika swala zima la show yake. Harmonize hivi karibuni amerudi kutoka Marekani pamoja na Australia kurudi Tanzania, na amesema kwamba kule Australia pamoja na Marekani basi atawaandalia press waandishi wote wa habari watamuuliza maswali ili tu apate muda naye hapo wa kupumzika. Amefanya ngoma nyingi na wasanii tofauti tofauti walioko huko Marekani pamoja na huko Australia, lakini kwa hivi sasa Harmonize anajiandaa kwa ajili ya mambo tofauti tofauti katika swala zima la mziki wake na kupeleka mbali. Itambulike kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu anayempa competition kubwa sana Harmonize, na kwa hivi sasa anategemea kuachia nyimbo ambayo itaenda ku take over katika swala zima la mziki wa Tanzania. E bana, kwa muda huu mimi sitakuwa na la ziada, niseme tu bye bye for now. Hii ni taarifa ya Harmonize News.